Mwili wa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Samweli Sitta aliyefariki dunia usiku wa kuamkia jana jijini Munich nchini Ujerumani alikokuwa akipatiwa matibabu unatarajiwa kuwasili nchini Alhamisi wiki hii. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Msemaji wa familia Gerard Mongella ameiambia Channel 10 kwamba mara baada ya mwili huo kuwasili utapelekwa nyumbani kwa marehemu Masaki jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kuagwa, ambapo kwa mujibu wa familia hiyo heshima za mwisho zitatolewa katika viwanja vya Karimjee siku ya Ijumaa na baadaye kusafirishwa kuelekea mkoani Dodoma, ambapo wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watapata nafasi ya kuaga kabla ya kusafirishwa kuelekea Urambo mkoani Tabora kwa ajili ya maziko.
Matarajio yetu Ijumaa saa 1:30 tutakuwa tunatoka na mwili wa marehemu hapa kuelekea Karimjee Hall kwa ajili ya shughuli ya misa na last respect. Matarajio yetu shughuli ya Karimjee itachukua kama masaa 3, na baada ya hapo kwenye nyakati za saa 6 tutakuwa tunatoka Karimjee kuelekea airport, na itakuwa ni safari ya kwenda Dodoma ambapo kutakuwa kuna shughuli ya kuaga na kutoa heshima kwa wabunge katika taratibu zao za kibunge. Ni matarajio yetu pia kwamba shughuli hiyo itachukua takriban masaa 2, na hivyo mara tu baada ya shughuli hiyo mwili utasafiri tena kutoka Dodoma kuelekea Urambo.
Baadhi ya watu waliowahi kufanya kazi kwa karibu na marehemu Samweli Sitta wameelezea wanavyomkumbuka hususan katika utendaji wake wa kazi.
Kwa Watanzania hatutamsahau kwa kuweza kuendesha katiba, bunge la katiba kwa busara kubwa sana, na hatimaye kumkabidhi rais wa awamu ya 4 katiba elekezi ambayo kwa mujibu wa sheria hatua iliyobakia ni moja tu sasa hivi ya kupiga kura tu.
Badilisha hata fikra za Watanzania kwamba hiki chombo kinachoitwa TIC, wakati huo ndio kimebadilika kuwa TIC, kitakuwa ni chombo ambapo mwekezaji akija anapata taarifa zote, anapata huduma zote na anaweza kuanzisha mradi wake bila matatizo.
Kweli ilikuwa ni heshima kubwa kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kujieleza, alikuwa akiweza kujenga hoja anaijenga kwa mapana yake. Kwa hiyo kwa kweli tutamkumbuka kama waziri wa Afrika Mashariki ambaye amefanya kazi yake kwa kweli kwa kiwango kizuri sana.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.